Tabora, karibu Toronto.
Wizi wa taa pamoja na alama za barabarani unatajwa kuzidi kushamiri wilaya ya Sikonge mkoani Tabora kutokana na watu wasiojulikana kuendelea kung'oa taa na vibao vinavyoelekeza mitaa na barabara pamoja na kukata milingoti ya taa. Wahenga hawakukosea kusema kwenye miti hakuna wajenzi. Hii inadhihirisha kuwa wananchi wakazi wa wilaya ya Sikonge bado hawajapata elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa miradi ya maendeleo. Kwa masikitiko makubwa, meneja wa TARURA wilaya ya Sikonge, Injinia Elgidius Method anawasilisha taarifa katika baraza la madiwani ya uharibifu wa miundombinu ya barabara unaofanywa na watu wasiojulikana ili kupata msaada zaidi.
Changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizi wa vibao hivi umeanza, jambo ambalo sasa limeanza kuturudisha nyuma na kuonyesha kwamba Sikonge basi bado hatujapata moyo wa kupokea maagizo ya serikali. Kama viongozi ambao mko hapa, mtusaidie, kwa sababu ni zoezi la kitaifa na ina maelekezo yake.
Kufuatia taarifa hii, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wilaya ya Sikonge, John Palingo, anatoa maelekezo kwa viongozi wote wa halmashauri kutatua tatizo hili, akiliita ni la aibu.
Sasa sisi tutakuwa watu wa namna gani Sikonge? Tunaletewa ustaarabu alafu sisi tunafanya mambo ya ajabu. Sasa sio wanapeleka kwenye vyuma chakavu au wanatengenezea mikokoteni, maeneo yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo tusaidiane, tuondoe hii aibu ya Sikonge. Sasa mpaka Mheshimiwa Rais anafikia kusema kama sisi hapa tumewekea sola za kisasa, taa nzuri, alafu tunaiba sola. Haipendezi kwa kweli. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa madiwani tushirikiane kwenye hili.
Yasin Mkopi, Elias Kazimoto na Charles Katebe ni miongoni mwa wakazi wa wilaya ya Sikonge. Mbali na kushukuru, nao wanakili kitendo hiki kinawakera na haya ndiyo maoni yao.
Eneo la stendi tunashukuru, hata uamke saa 10 utakuta taa zinawaka na utakaa pale kwa amani mpaka usafiri utakapopata, basi utaondoka.
Ni kweli kwa hilo swala linatumiza sana wengine, lakini naomba serikali na pindi utakapobainika watu wanadizainiwa wanaohujumu uchumi, sheria ifuate mkondo wake.
Mwananchi atakayebainika anaiba mitaa hiyo ya barabarani afungwe, maana serikali inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya maendeleo.
Mji wa Sikonge kwa sasa una barabara za lami zenye taa ambazo kama uharibifu wa miundombinu usipodhibitiwa, uwepo wa barabara nzuri hautakuwa na maana wilayani hapa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.